Refresh.
Tunaye producer LUFFA on Refresh, and as we know, LUFFA ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi, especially CHIN BEES. Kipindi yupo Wanene Entertainment walifanya kazi nyingi na kutengeneza hit songs nyingi kama Kababa Yeah, Ruba, Arosto and many other. Vipi kwa sasa hivi that upo 601? Kuna uwezekano tena wa kublend na kutengeneza kazi pamoja na CHIN BEES?
Mimi nasema hapana, uwezo wa mtu unaonekana, unajua, lakini still CHIN BEES ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kitambo sana. Ukiangalia ngoma za mwanzo kabisa, kwa mfano Arosto alikuwa anapewa collab, ndo ngoma zilizofanya zikamsukuma CHIN BEES, of course, unajua, tukaja kutengeneza Ruba na nyimbo nyingine hapo katikati, Kababa Ye pia ni ngoma ilifanya vizuri. So mimi naamini CHIN BEES ana uwezo, anatakiwa tu akae atulie, angalie nini anataka na nini anataka kufanya. Ila kwa mimi tunaweza tukafanya kazi tu, mradi management, unajua 601 kuwa na utaratibu fulani kwamba CHIN BEES okay, anakuja kufanya kazi 601, so kuna agreement gani tutaingia, maybe unajua kulipa na nini, lazima mitonyo le nini iwe ya kutosha le.
Na swali ambalo wengi wanauliza ni kwa nini producer LUFFA anaonekana kubase sana kutengeneza muziki wa trap kuliko aina nyingine ya muziki kama R&B, hip hop na zingine nyingi.
Kikubwa unajua mziki ni mziki. Mziki ndio maana kuna hip hop, kuna R&B, kuna bongo flava, unajua, afu kuna old school, unajua kila mtu anafanya mziki kutokana na generation yake, unajua. Kwa mfano sisi hapa Super generation yetu sisi, kuna mziki ambao tunapenda labda kuvibe nao, unajua, kama Afropop, ushaona, pia trap ndo tunapenda zaidi. Lakini kwa kizazi chao ukiangalia hata mziki ambao walikuwa wanapenda wao ni mziki tofauti. Hata ukiangalia watu ambao walikuwa kwa kizazi chao wengi sasa hivi wana familia zao, wako nyumbani kwao, unajua wametulia na maisha yao. Sasa generation ya sasa hivi inafuatilia kitu ambacho kiko duniani, unashasoma, na sio kwa sababu wao wanashindwa kufanya mziki wa trap, ila kwa sababu kizazi chao kimeshapita, unashanielewa. Kwa hiyo sisi tunaheshimu kwanza kama wao kwamba ni makaka zetu, tumejifunza vitu vingine kupitia wao, tunasikiliza mziki wao conscious na nini, ushanielewa. Lakini still bado tunataka tu create sasa kitu cha generation yetu sisi, kwa sababu kila mtu anapenda mziki anaosikiliza, unashasoma. So kwamba kila mtu huwezi mforce mtu apende mziki wa conscious, unajua, akati still yeye ni anapenda mziki wa tofauti. Kwa hiyo huwezi kumforce mtu fulani apende mziki, kufanya mziki fulani. Ndio maana kuna utofauti kati ya Super, ushaona, labda na Wani, kuna tofauti kati ya CHIN BEES labda na Msodoki, unajua utofauti upo ili yani hapo kutengeneza challenge fulani kwamba jamani, who is king, unajua kwamba kila mtu afanye part yake, unajua. Lakini still wao ni mabro, tunawaheshimu na muziki wao ni mzuri. Ukikaa usikiliza ni muziki fulani unasikiliza, unaweza kuelewa vitu fulani kwa sababu anaongea uhalisia wa maisha maybe, ushaona. Lakini sasa sisi tunaongea lifestyle, tunaongea kuhusu mitaa, unajua lifestyle yetu kwamba sisi 601 tunaishi maisha gani, of course tunataka nini, unajua tunataka tufikie wapi. Ndio maana 601 worldwide. Hatutaki kudili tu na Mongolians, tunataka tudili pia na watu wa nje, unajua tuitangaze Tanzania kupitia mziki wowote, unajua zile wa trap maybe, afro pop maybe, unajua. Ndio maana mimi silaumu sana mtu akifanya mziki wake, kwa sababu ndio creativity yake yeye aliyoamua kuifanya, unajua. So mwisho wa siku ni kukaa chini kushare idea, kwa sababu pia tunaweza sisi tukawa tunahitaji wao mabro pia watuelekeze vitu fulani, ushaona. Katika huo mziki wa trap tukaufanya ukawa sasa mziki fulani ambao bongo ukawa unapendwa zaidi kutokana na labda kukaa chini, bwana fanyeni hivi, unajua wao wanaweza wakatupa sisi mwongozo kwa sababu wao washapitia mambo mengi, ushansoma. Kwa mwisho wa siku mimi ninachoamini ni about vibes, unajua vibes, kila mtu anataka kuvibe, unajua mtu anataka kwenda maybe club kujiacha, yani kinyamwezi, of course, unajua tunapenda unyamwezi, of course, you dig, you already know man. So mwisho wa siku it's about vibes man.
Refresh.